Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru. Asante sana. Na tuzo hizi ni za watu wote tulioshirikiana, waliofanikisha kufika nyimbo pahali, waliochangia kutusaidia kututangaza na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuzo hii ya kila mtu anayependa taarabu, anayewakilisha taarabu, na wale ambao pia hawaipendi taarabu ambao wataipenda sasa hivi. Kaa nyuma yangu mke wangu hapa. Picha.
Mke wa MZEE YUSUF asogee hapa kidogo tumuone naye. Usikae nyuma mama, njoo mbele kwa mgongo hapa kwenye mic.
Kaa, sogea pembeni, sogea, sogea mke. Kwa hiyo nashukuru kwa yote, nashukuru sana.
Ehe.
Kupata tuzo hii kitaongeza kitu gani ya sasa kwenye career ya muziki wa MZEE YUSUF?
Kwanza kuongeza ni kwamba unajua entertainment iliyokopo huku kwenye kutangazwa tukua kwenye tuzo tu ni kubwa. Ile umepata tuzo na hivi, ile kuingia tu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo binafsi naona sasa hivi brand ya taarabu inarudi sehemu yake vizuri kwa ukubwa wake. Na watoto kumbe wengine walioshtuka leo, kumbe hao wapo. Wanasema sasa wapo. Maswali yatakuwa yamepungua sasa, na uwezo wote ushaanza kuonekana. Kazi iendelee na taarabu iendelee.
Takriban miaka 8 sasa tuzo hazijawahi kutolewa. Labda safari hii BASATA miaka 7 sasa, labda BASATA wameona kitu gani hapo kwenye upande wa muziki?
Miaka 7 bwana. Sio BASATA, ni sisi tuliosema zirudishwe. Tukawaomba kama hauna wadhamini serikali ingie, wakakubali. Tulipambana tangu mwaka juzi, tunapambana na hili. Wametusikia, wametusikia. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Yusuf, Mzee, japokuwa umechukua tuzo lakini kipindi huko kwenye nomination watu walikuwa washaanza kusema maneno huko, wakisema kwamba MZEE YUSUF umeingizwa huko kutokana na wewe ni kiongozi humu ndani.
Kama hivi. Kwenye tuzo huingii kama kwa sababu kiongozi. Nyimbo inatoka 2021. Nimetoa albamu 2. Sasa niingizweje kwa kiongozi? Alafu napataje tuzo? Kama nani? Kama nikiingia kama kiongozi. Na imeingia wimbo wa bora wa taarabu, msinifokee, nimeutunga mwenyewe. Sasa unasema nimeingia kama kiongozi. Huyu aliyosema hivyo nani? Ndio hao wanafiki wanataka uwepo muziki mmoja tu, hataki kusikia taarabu kabisa.
Maneno.
Ni wanafiki tu, lakini wenyewe taarabu wanajua na wamechagua. Sasa watu waache.
Wanasema umejiweka mwenyewe.
Sijui kama inawezekana. Uliza jingine.
Mzee umeshika tuzo mbili hapa, labda tufafanulie kidogo.
Hii tuzo ya mwimbaji bora, wimbo bora wa mwaka, Msinifokee, nimepata. Na hii mwimbaji bora wa kiume wa mwaka ambao nimetoa nyimbo 2 mwaka 21.
Kwa hiyo ya mtumbuizaji bora na mwimbaji bora.
Msinifokee, mwimbaji bora wa mwaka na wimbo bora wa mwaka. Na mdogo wangu amepata mwimbaji bora wa mwaka wa kike, Hadija Yusuf. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho bora alafu kikawa eti kikawa kinabebwa bebwa tu. Hakuna bora inabebwa, bora inajionyesha.
Sasa tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz alijitoa kwenye tuzo, lakini na leo hii hajaweza kushiriki hapa na tuzo amepewa. Imeleta picha gani hii MZEE YUSUF?
Sio ni picha yote iliyoleta. Tumefurahi, tuzo tunaendelea. Hilo swali naona la kichale.
Lakini wapo ambao pia hawakubaliana na hilo, wakisema kwamba mtu ambaye alizigomea tuzo inakuwaje na yeye anahusishwa kwenye tuzo hizo ya sasa tena anaichukua.
Si tatizo, mimi sijaona kuna baya hapa. Na maswali hayo naona hata hamna, mshachoka kuniuliza. Asanteni sana ndugu waandishi, kwaherini.
Po kwenye utoaji tuzo tayari, twenzetu. Bwana MZEE YUSUF bwana tayari kashashika tuzo zake bwana mzee wetu.
Ambaye amefanikiwa kupata tuzo katika usiku huu wa leo. Mzee, hongera sana.
Asante sana, nashukuru. Asante sana. Na nimepata tuzo hizi ni za watu wote tulioshirikiana, waliofanikisha kufika nyimbo pahali, waliochangia kutusaidia kututangaza na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuzo hii ya kila mtu anayependa taarabu, anayewakilisha taarabu, na wale ambao pia hawaipendi taarabu ambao wataipenda sasa hivi. Kaa nyuma yangu mke wangu hapa. Picha. Kaa.
Mke wa MZEE YUSUF asogee hapa kidogo tumuone naye. Usikae nyuma mama, njoo mbele kwa
Kaa, sogea pembeni, sogea, sogea mpenzi. Kwa hiyo nashukuru kwa yote, nashukuru sana.
Kupata tuzo hii kitaongeza kitu gani ya sasa kwenye career ya muziki wa MZEE YUSUF?
Kwanza kuongeza ni kwamba unajua entertainment Ilikopo huku kwenye kutangazwa tukua kwenye tuzo tu ni kubwa, ile umepata tuzo na hivi, ile kuingia tu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo binafsi naona sasa hivi brand ya Taarab inarudi sehemu yake vizuri kwa ukubwa wake, na watoto kumbe wengine walioshtuka leo, ah, kumbe hao wapo, wanasema sasa wapo. Maswali yatakuwa yamepungua sasa, na uwezo wote ushaanza kuonekana. Kazi iendelee na Taarab iendelee.
Takriban miaka 8 sasa tuzo hazijawahi kutolewa. Labda safari hii BASATA miaka 7 sasa, labda BASATA wameona kitu gani hapo kwenye upande wa muziki?
Miaka 7 bwana. Sio BASATA, ni sisi ndio tuliosema zirudishwe. Tukawaomba kama hauna wadhamini serikali ingie, wakakubali. Tulipambana tangu mwaka juzi, tunapambana na hili. Wametusikia. Wametusikia. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Mzee, japokuwa umechukua tuzo lakini kipindi huko kwenye nomination watu walikuwa washaanza kusema maneno huko wakisema kwamba Mzee Yusufu umeingizwa huko kutokana na wewe ni kiongozi humo ndani.
Kama hivi. Kwenye tuzo huingii kama kwa sababu kiongozi. Nyimbo inatoka 2021. Nimetoa album 2. Sasa niingizweje kwa kiongozi? Alafu napataje tuzo? Kama nani kama nikiingia kama kiongozi? Na imeingia wimbo wa bora wa Taarab, Msinifokee, nimeutunga mwenyewe. Sasa unasema nimeingia kama kiongozi vipi? Huyo aliyosema hivyo nani kwanza? Ndio hao wanafiki wanataka uwepo muziki mmoja tu, hataki kusikia Taarab kabisa. Ni wanafiki tu, lakini wenyewe Taarab wanajua na wamechagua. Sasa watu waache.
Wanasema umejiweka mwenyewe.
Ah, sijui kama inawezekana hiyo. Uliza jingine.
Mzee, umeshika tuzo mbili hapa, labda tufafanulie kidogo.
Hii tuzo ya mwimbaji bora, wimbo bora wa mwaka Msinifokee nimepata, na hii mwimbaji bora wa kiume wa mwaka ambao nimetoa nyimbo 2 mwaka 21, Msinifokee, mwimbaji bora wa mwaka na wimbo bora wa mwaka.
Kwa hiyo mtumbuizaji bora na mwimbaji bora.
Na mdogo wangu amepata mwimbaji bora wa mwaka wa kike Hadija Yusuf. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho bora alafu kikawa eti kikawa kinabebwa bebwa tu. Hakuna bora inabebwa, bora inajionesha.
Tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz alijitoa kwenye tuzo, lakini na leo hii hajaweza kushiriki hapa na tuzo amepewa. Imeleta picha gani hii MZEE YUSUF?
Sio ni picha yote alileta. Tumefurahi, tuzo tunaendelea. Hilo swali naona la kichale.
Lakini wapo ambao pia hawakukubaliana na hilo wakisema kwamba mtu ambaye alizigomea tuzo inakuwaje na yeye anahusishwa kwenye tuzo hizo ya sasa tena anaichukua.
Ah, si tatizo, mimi sijaona kuna baya hapa. Na maswali hayo naona hata hamna, mshachoka kuniuliza. Asanteni sana ndugu waandishi kwa elimu.
Bwana huyo ni MZEE YUSUF bwana, akashapata tuzo zake mbili, amezungumza.
Kwenye kutangazwa tukua kwenye tuzo tu ni kubwa. Ile umepata tuzo na hivi, ile kuingia tu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo binafsi naona sasa hivi brand ya Taarab inarudi sehemu yake vizuri kwa ukubwa wake, na watoto kumbe wengine walioshtuka leo, ah, kumbe.